Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa tatu, heka heka zikiendelea. Karibu Komba TV kupata dondoo magazetini. Naitwa Esther Mtebe. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, gari limewaka, unyama mwingi, Simba yatinga robo kibabe, Chama aweka rekodi kafu. Mtajua hamjui, masta Yanga waapa, wawekewa mamilioni. Azam FC hakuna kulala, Manula Simbu wafunika tuzo, Minziro haturudi tena makosa, ligi kuu bara mwendo wa kadi. Na kwa upande wa gazeti la Habari Leo, Yanga kazi ni moja leo, Simba kama kawa, Clara Simbu wafunika tuzo za BMT, Musonda Chama waitwa Chipolopolo. Kufanya nini huko? Pata nakala yako utapata habari zaidi. Na kwa upande wa gazeti la Nipashe laandika Yanga Monastir lazima kieleweke, wanawake kufunika tuzo za michezo 2022. Na hitimisha hivyo kwa gazeti la Nipashe. Kiujumla leo Simba wametawala kwenye kila gazeti kutokana na ushindi mnono walioupata jana. Nikihitimisha na gazeti la Wamachinga, Simba Sports Club yatinga robo fainali kafu kwa kishindo, yaifunga Horoya 7-0 kwa Mkapa. Yanga Sports Club kuikaribisha Monastir kwa Mkapa leo. Na heka heka jamani zinaendelea, zimeanza jana na leo zinaendelea. Weekend hii ni nzito, ni ya moto, iko hivi. Yanga naye atafanya nini leo? Ataondoka na mamilioni mangapi kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan? Endelea kufuatilia Komba.